Katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiwe msaada wetu. Hatuna msaada mwingine, msaada wetu ni kwako Bwana. Apokee heshima na utukufu Baba, ni kwa ajili ya neno la siku ya leo, na ni katika jina la Yesu tunaenda tumeomba na hata tumeamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wapendwa hawa, asante kwa ajili ya kanisa lako. Endelea kuliinua wanapopokea neno lako Bwana, waendelee kuwabariki na kuwainua in Jesus name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Na siku ya leo tunaenda kupata neno katika Wafalme wa kwanza kuanzia Wafalme wa kwanza 17:10. Wafalme wa kwanza 17:10, na tutatoka hapo tena tutasoma Wafalme wa pili 4. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba Mungu anaenda kutenda mambo makuu, ni kwa maana anaweza na Mungu wetu anastahili na hakuna mwingine aliye kama yeye. Majina naitwa Pastor Ann Chege, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namtumikia Mungu nikiwa nimeokoka. Amen. Wacha tusome hiyo Wafalme wa kwanza 17:10. Basi akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. Elisha akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama alivyosema. Enenda ufanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyishie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Elisha. Huyu ni Eliya. Huyu ni Eliya ana mwanamke mjane. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na njaa katika nchi ya Israeli. Njaa ambayo kulikuwa kumekosekana mvua kwa miaka 3.5. Kwa hivyo katika Israeli kulikuwa na njaa sana. Na mwanamke huyu mjane alikuwa mjane, hakuwa na mume, lakini alikuwa na mtoto. Biblia inasema ya kwamba alikuwa amebakisha tu chupa kidogo ya mafuta, tu mafuta kidogo katika chupa na unga kidogo. Sasa akaenda kuokota kuni. Anasema ya kwamba alikuwa anaokota kuni mbili apike chakula hicho kilikuwa kimebaki, ale na mtoto wake na wafariki waishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hali hii ya kuokota kuni, akapatana na mtumishi wa Mungu Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome katika Wafalme wa Pili 4 kuanzia 1. Leo tunaongea kuhusu wanawake wajane. Biblia inaongea kuhusu wajane watatu. Na ndio nataka tusome siku ya leo habari zao, ili tuone Mungu ama tujue Mungu anataka kunena na sisi ama anataka nini na maisha yetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke tena mjane. Biblia inasema habari yake. Wacha tusome. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake Za wana wa manabii, akamlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuhia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani mwako? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, enenda ukatake vyombo huko nje kwa majirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha ingia ndani, jifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia yule mtu wa Mungu, akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba sasa ni mwanamke mwingine mjane hapa. Pale tumesoma ni Eliya na mwanamke mjane. Hapa pengine tumesoma Wafalme wa Pili tena ni Elisha na mwanamke mjane. Kuna Elisha na kuna Eliya. Na hao watumishi walikutana na wamama ambao walikuwa wajane, ambao waume zao walikuwa wamefariki. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi unajua kwamba mume wake anapofariki kuna mambo mengi hujipata ndani. Kuna mambo mengi hukutana nayo, changamoto nyingi. Lakini kwa yote Mungu huonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tuanze hapa. Biblia inasema ya kwamba mwanamke mmoja miongoni wa wake asa wana wa manabii alimulilia Elisha. Biblia inasema ya kwamba hapa mwanamke huyu alikuwa na deni, lakini sio yeye alikuwa na deni. Mume wake wakati alikuwa hai alikuwa anafanya kazi katika mji fulani, katika mahali fulani, na yule alikuwa amemwajiri. So mwanaume huyu alipokufa, ama mume huyu alipokufa, alikufa akiwa na deni, aliacha deni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba sasa mwanamke alipobaki akawa mjane na mtoto na watoto wake, yule aliyekuwa mdeni akakuja akamjia ili kutaka deni yake, lakini mwanamke huyu hakuwa na kitu chochote ili aweze kulipa deni ile. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa sasa aweze akalipa deni. Yule mdeni wake akamwambia, na kwa sababu huna kitu ya kunilipa, hauwezi ukanilipa deni yangu, watoto wako ndio nitachukua walipe ile deni. Watoto wako ndio nitakaoenda nao wanifanyie kazi, niwafanye kuwa watumwa, walipe deni ambaye mume wako alikuwa nayo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu akaingiwa anashinda shindi kampata, akashindwa afanye nini. Biblia inasema ya kwamba akamlilia Elisha, akamwambia Elisha, tazama, hakuna mdeni amekuja kunidai. Na wakati mume wangu alikuwa hai alikuwa na deni yake, lakini mume wangu hayupo tena. Sasa mimi nitafanya nini? Na mtu huyu anataka kuchukua watoto wangu waende wakafanye kazi, wawe watumwa wake. Mimi nitafanya nini Elisha? Mimi nitafanya nini? Elisha akamuuliza, una nini? Unataka nikufanyie nini? Mwanamke akamwambia, ninataka unisaidie. Mtumishi wa Mungu akamuuliza, uko na nini nyumbani mwako? Akamwambia, nina chupa tu ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akamuuliza mwanamke mjane, una nini nyumbani mwako? Akasema, sina kitu ila chupa tu ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, enenda kwa majirani zako ukatake vyombo, na usitake vyombo vichache, enda uombe vyombo vingi ukuje navyo nyumbani mwako, wewe na wanao ujifungie ndani. Kisha uchukue ile chupa umimine haya mafuta kwa hizo vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Suluhisho ikapatikana. Haleluya. Suluhisho ikapatikana ya mwanamke yule mjane. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikuambie ya kwamba katika shida ambayo imekupata, katika janga ambalo limekupata, katika hali ambayo umejipata, Mungu ako na suluhisho. Haleluya. Mungu ako na suluhisho katika jina la Yesu. Mwanamke mjane akajipata katika hali ngumu, mwanamke akajipata katika hali nzito, akashindwa afanye nini, lakini kupitia mtumishi wa Mungu Elisha, Mungu akajidhihirisha. Mwanamke huyu akapata jawabu ya shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu akaenda kwa majirani zake akataka vyombo vingi, yaani akaomba vitu vingi, vyombo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri aliomba mitungi, akaomba madramu, akataka vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba yeye na mwanawe wakaingia kwa nyumba, wakajifungia pale ndani, akachukua ile chupa kama vile mtumishi wa Mungu alivyokuwa amemwagiza, akamimina yale mafuta kwa kila chombo, na Biblia inasema ya kwamba vyombo vyote vikajaa, ile mitungi yote ikajaa. Na ilipojaa akataka kwenda tena kutumana, lakini akataka tena kwenda kutumana vyombo vingine, lakini Biblia inasema kwamba mafuta yakakoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu akauza yale mafuta, akalipa mdeni wake, akalipa yule mtu ambaye alikuwa na deni yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba na mafuta yakabaki, na yale yaliyobaki akayauza, akaendelea kujisaidia yeye na watoto wake. Neno la siku ya leo linataka kutuambia nini? Huenda kuna madeni uko nayo, unashindwa ya kwamba unashindwa vile utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda uko na madeni yanakusumbua huku na kule, imefikia wakati umefika mwisho, unashindwa sasa utafanya nini tena? Wacha nikwambie, wakimbilia watumishi wa Mungu. Hey, haleluya, Mungu ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kutenda jambo. Mungu anaenda kutengeneza njia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kutumana katika jina la Yesu. Mungu anaenda kutumana na msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaenda kutumana katika jina la Yesu. Mungu anaenda kuleta suluhisho ya hilo jambo. Ni kwa maana ni Mungu ako na uwezo. Uende umefika mahali madeni yamekusonga huku na huku, uko na loans labda za bank, labda uko na mikopo ya hapa na pale, labda uko na deni za maduka, labda mama wa soko anakudai. Haleluya. Labda mama wa mboga anakudai, lakini wacha nikuambie, Mungu anaenda kukupatia jawabu ya hiyo shida ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba mkate kidogo chomboni nipate niletee maji kidogo chomboni nipate kunywa. Huyu naye sasa ni Eliya.
Yule ambaye tumeona habari yake alikuwa Elisha, sasa huyu ni Eliya. Eliya naye akapata mwanamke mjane alikuwa anaokota kuni aende akapike, apikie mtoto wake wale na wakufe, kwa sababu hakuwa na kitu kingine ambacho kilikuwa kimebaki nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akamwambia mwanamke, enda uniletee chupa ya maji ninywe. Bwana Yesu asifiwe. Naye mwanamke mjane akamwambia Eliya, angalia, sina kitu nyumbani mwangu, imebaki tu chupa kidogo ya maji, mafuta. Nimebakisha tu mafuta kidogo na unga, na ndio naokota hizi kuni mbili niende nipike mimi na mtoto wangu tule tufe, hatuna lingine. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akamwambia mwanamke, sikiza, enda unifanyishie vile nimekuambia, enda uniletee mkate nile na maji ninywe, ni kwa maana hiyo chupa yako haitapungua mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mwanamke mwingine tumempata ambaye ni mwanamke mjane, na Biblia inasema na yeye alikuwa amefika mwisho. Anamwambia mtumishi wa Mungu, sikia, mimi sina kitu nyumbani, na kile nimebakisha tu ni chupa mafuta kidogo kwa chupa, na ninaokota hizi kuni mbili niende nipike mimi na mtoto wangu tule tufe. Oh, haleluya! Wewe umefika hali hii, wewe umefika katika hali hii kama mwanamke huyu mjane. Mjane anasema mimi sasa sina lingine, mtu wa Mungu. Na mimi wacha nikwambie katika jina la Yesu, wacha nikwambie kama huyu nabii Eliya, mahali umefika mwisho, hapo ndio mwanzo wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, huenda mpendo umefika mwisho, unashindwa ufanye nini. Wacha nikwambie Mungu ni hapo ndipo mwanzo wa Mungu. Katika jina la Yesu. Huenda unasema ya kwamba sasa mimi ndio hizi zimenisumbua sana, na sijui nitafanya nini. Labda unafikiria hata kuhama mahali ulipo. Hapana, simama na neno la Mungu. Mungu anaenda kukutumania katika jina la Yesu. Mungu anaenda kusuluhisha. Mungu anaenda kukulipia deni katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu anaenda kukulipia deni hiyo uko nayo. Mwanamke akalipiwa deni. Mwanamke mjane akalipiwa deni katika jina la Yesu Kristo. Usihangaike tena katika jina la Yesu. Jambo ambalo unatakikana kulifanya ni kuamini neno la Mungu, ni kuamini hata na manabii katika jina la Yesu. Huenda kuna nabii ametuma kwako, amini neno lile atakalo kuambia, ama amini neno ambalo anakuambia, ni kwa maana hilo neno ndilo liko na hiyo deni yako, linalipa hiyo deni yako katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amini, amini, amini katika jina la Yesu. Wewe ambaye unasikia sauti hii, amini katika jina la Yesu. Ni kwa maana deni hii inaenda kulipika. Mungu anaenda kulipa hiyo deni katika jina la Yesu. Hauna haja ya kushikwa na vidonda vya tumbo. Ni kwa maana unawaza na kuwazua mpaka unaanza kugonjeka kwa ajili ya deni. Usigonjeke tena, Mungu anaenda kulipa hiyo deni, na wewe usitake kujua atalipa na njia gani, na kwa maana Mungu ako na njia ya kulipa. Haleluya, Jesus, Jesus, Jesus. Mungu ako na njia, Mungu ako na njia ya kulipa hiyo deni, mpendwa, katika jina la Yesu. Usianze kujiuliza maswali mengi, ati Mungu atapitia njia gani ya kuja nilipie deni, ati Mungu ataingilia na mlango gani ya kuja. Wacha nikwambie, Mungu anakuja na already ametumana katika jina la Yesu. Hiyo deni inaenda kulipwa na katika jina la Yesu. Unaenda kuona ukuu wa Mungu, unaenda kuona uwezo wa Mungu, unaenda kushukuru na kuyatangaza makuu na matendo yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mwanamke mjane akalipiwa deni. Biblia inasema ya kwamba 13 inasema nini? 13 inasema Elisha akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nifanyizie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyishie nafsi yako na mwanao.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akamwambia mwanamke, wewe nenda. Eliya akasikia vile mwanamke alimwambia, akamwambia ni sawa, lakini nenda kwanza uniletee maji na uniletee mkate, na kisha na ujifanyishie mkate wewe na mwanao na mtoto wako. Ni kwa maana kuanzia saizi hiyo chupa ya mafuta haitaisha, haitaisha, haitapungua, haitaisha, haitapungua. Haleluya. Ribakanta ribakanta ribakuta rikaenta rimaenta ritaina Chupa ya mafuta haitaisha, haitaisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo ambalo Mungu anaenda kulitenda. Mungu atendi jambo la muda mchache. Lile Mungu anaenda kulitenda litakupeleka miaka mingi. Ile baraka Mungu anakuletea si ya mwaka moja, ni baraka ya miaka mingi katika jina la Yesu. Eliya anamwambia mwanamke huyu, chupa hii haitaisha mafuta, ni kwa sababu unaenda kuyatumia mafuta hayo mpaka siku ile kutanyesha mvua katika Israeli. Rebakanta. Kwa hivyo ile baraka Mungu anaenda kukuletea, pesa ile Mungu anaenda kukuletea, kitu kile ambacho Mungu anataka kukitenda, atendi kitu cha mwezi mmoja, akuletei baraka ya miezi mbili, akuletei baraka ya miezi tatu, no, akuletei baraka ya mwaka moja. Ni baraka inaenda kudumu, ni baraka inaenda miaka mingi, mpendwa, katika jina la Yesu. Ribakanta, katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukulipia deni, na baraka ambayo inakuja kulipa hiyo deni, na pesa ambazo zinakuja kulipa hiyo deni, si pesa, ni pesa utalipa deni na sibaki katika jina la Yesu. Na hizo pesa utazitumia mwaka moja, ni pesa ambazo zitakupeleka miaka mingi katika jina la Yesu. Ni kwa maana Eliya anamwambia mwanamke mjane, hiyo chupa haitapungua mafuta, na mafuta hayo yanaenda kukaa, ni kwa maana utayatumia wewe na mwanao mpaka siku ile Israeli kutanyesha mvua. Riba kanta katika jina la Yesu. Nami nataka nikuambie siku ya leo, na baraka ambayo Bwana anakuletea, na baraka ambayo Bwana anakupatia, na sio baraka ya muda tu, bali ni baraka ambayo itadumu katika jina la Yesu. Riba kanta, ribaresha, ribaraita. Mungu wetu ni mkuu. Wakati umefika mwisho. Mpenda, wacha nikwambie, kuna wakati mwanadamu anafika mwisho, akiangalia njia hii anakosa njia ya kutokelezea pale, akiangalia njia hii hakuna uwazi, akiangalia njia hii anashindwa afanye nini. Lakini katika hali hiyo ndio Mungu anatengeneza njia. Na katika jina la Yesu, Mungu wetu ako na jambo la kutenda. Riba kanta. Mungu wetu ako na jambo la kutenda na katika hali hiyo ngumu, katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mama mjane tena. Kuna mama wajane ambao Biblia inanena wamama watatu wajane. Biblia inanena habari zao. Riba kanta. Biblia inasema ya kwamba mwanamke katika mji wa Naini, Bwana Yesu asifiwe. Katika mji wa Naini, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba naye mwanamke huyu mtoto mume wake alikuwa amefariki na akabaki na mtoto wake mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Naye yule mtoto akafariki, mtoto akakufa, mama akabaki peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hii. Hebu angalia hapa. Hebu nisikize vizuri. Biblia inasema ya kwamba huyu mama mjane alikuwa amekufiwa na mmewe, akabaki na mtoto mmoja, na tena mtoto huyu naye amekufa, mama amebaki peke yake. Haleluya.
Ni hali ngumu wapendwa, ni hali ngumu kufiwa na mume na tena mtoto ambaye umebaki naye akufe. Unaona kana kwamba dunia imefika mwisho, unaona umefika mwisho wa mambo yote, lakini wacha nikwambie, hapo ndipo Mungu wetu ingililia, hapo ndipo Mungu wetu hujidhihirisha, hapo ndipo Mungu wetu kuja haraka, anajidhihirisha katika jina la Yesu. Mama ni mjane, amebaki na mtoto mmoja, anaye mtoto ule amefariki. Haleluya! Mwanamke amefika mahali ameshindwa afanye nini, lakini sasa hakupatana na nabii, alipatana na mkuu wa manabii ambaye ni mwana wa Mungu, ni Yesu Kristo. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba mwanamke alikuwa na huzuni, mwanamke alikuwa na kilio, mwanamke alikuwa na maombolezo, alikuwa na masikitiko ndani ya moyo wake, akaomboleza ndani ya roho yake, ni kwa maana tena mtoto wake hayupo. Riba kuta riba kanda. Wacha nikwambie, katika kilio chako Mungu anakuja, katika masikitiko yako Mungu anafika, anakuonekania, anakufungulia njia katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mwanamke mjane akakufiwa na mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akakufiwa na mtoto wake. Sasa wale watu waliokuwa nao hawakuwa na msaada wake. Msaada waliokuwa nao majirani zake na marafiki zake ni kumsaidia vile mtoto ataenda kuzikwa. Riba kuta riba kanta. Riba kuta litaenda kwa uteria. Biblia inasema ya kwamba sasa wale waliokuwa na mwanamke huyu mjane, msaada waliokuwa nao ni vile mtoto ataenda kuzikwa, na wakachukua njia sasa ni waende wakazike mtoto, lakini wakakutana na Yesu. Haleluya. Mwanamke mjane akakutana na Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaona huruma. Yesu akamwonea mwanamke yule huruma, akamwambia, mama, usilie tena, kwa maana unarudi na mtoto wako nyumbani. Haleluya. Ribakanta ribakuta ribakanda ribakuta ribakanda arinaye Jehova rikaenda rimaita. Yesu akamwambia mwanamke, Yesu akamwambia mwanamke, usiwe na huzuni tena, usilie tena, kwa maana unarudi na mtoto wako nyumbani. Yesu akafufua mtoto. Riba kuta riba kanta. Yesu anakutana na wewe siku ya leo. Umefika mwisho kama wanawake hawa wajane, umefika mwisho kama mwanamke huyo mjane alikuwa amefika mwisho, mwisho wa yote ni kwa maana mume wake amefariki. Na tena mtoto wake wa kipekee yule wake wa pekee amefariki. Ni afanye nini tena? Niomboleze? Nialie? Aone dunia ni kama imemkataa. Wacha nikuambie, iwende umefika mwisho, uende umefika mwisho, unaona kana kwamba dunia imekukataa, unaona ya kwamba huna lingine la kutenda. Wacha nikwambie, Yesu anaingililia hapo. Yesu anaingililia hapo katika jina la Yesu. Yesu wetu ni wa huruma. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwona mwanamke mjane akamuonea huruma. Yesu ni wa huruma, anaenda kukuonea huruma mpendwa, anaenda kukuonea huruma katika jina la Yesu. Hiyo hali uko ndani, Yesu anakuonea huruma, anakuletea jawabu ya shida hiyo katika jina la Yesu. Mungu wetu ni wa huruma katika jina la Yesu, anaenda kukusaidia. Huenda wewe ni mjane, na wakati mume wako alikufa ulinyang'anywa vitu vyako. Huenda wewe ni mjane, wakati mume wako aliondoka ulinyang'anywa vitu vyako. Umekuwa ukitaabishwa kuna ribakata, unataabishwa kuna kule. Wacha nikwambie siku ya leo, kuna Mungu mbinguni. Hakuna Mungu mbinguni wapendwa.
Hakuna Mungu mbinguni asikie maombi. Omba Mungu katika jina la Yesu. Ni kwa maana Mungu anaenda kukutetea. Mungu anaenda kukupigania. Mungu anaenda kukuulizia. Mungu anaenda kukurejeshea vitu ambavyo vimeenda na maadui. Riba kanta, riba kuta, riba kanda, riba menta. Mungu anaenda kukurejeshea tena. Yesu akamrejeshea mwanamke huyu mtoto wake. Riba kuta, riba kanda, riba kanda, riba kanda. Yesu akamrejeshea mtoto mwanamke huyu. Riba kanta. Mwanamke akarudi. Huyu mama mjane akarudi na mtoto wake nyumbani akiwa hai. Reba zina kuti riba kuteria. Huenda kuna mambo yamekufa katika maisha yako. Unalia, unaomboleza, unasononeka ndani ya moyo wako. Huenda kuna mambo yamekufa. Huenda biashara yako imekufa. Ulikuwa na kazi kubwa ikaisha. Sasa unasikitika ndani ya moyo wako. Sasa unahuzunika ndani ya moyo wako. Unashindwa ufanye nini? Yesu anarejesha riba kanta. Yesu anarejesha hiyo kazi. Yesu anarejesha hiyo biashara riba kanta. Yesu anarejesha katika jina la Yesu. Labda ulikuwa kazi ukavutwa riba kanda. Mwanamke huyu mjane, Biblia inasema ya kwamba mwanamke mjane, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na mume lakini mume akafariki, akabaki na mtoto. Tena mtoto akafariki, mtoto akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mama akabaki ni mjane na ana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mama akasikitika, mama akalia, mama akaomboleza. Nasikiza, waliokuwa karibu na yeye hawakuwa na msaada wake. Msaada tu wenye wangempatia ni vile mtoto atazikwa. Riba kuta riba kanda. Huenda umefutwa kazi, watoto ndio hao wanakuangalia, watoto hao ndio hao wanakuangalia, mke ndio huyo anakuangalia, nyumba ndio hii inakuangalia. Riba kuta. Jehova anarejesha riba kantai, riba kuta, riba kanta, riba kanta, riba kuta. Jehova anarejesha katika jina la Yesu. Riba kanta, riba kuta, riba kanda. Jehova anakurudisha kazi katika jina la Yesu. Unarudishwa kazi ndugu katika jina la Yesu. Bwana anakurudisha kazi tena katika jina la Yesu. Yesu anakurudishia kazi yako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakurudishia kazi katika jina la Yesu. Akamrudishia huyu mwanamke, akamrudishia mtoto wake akiwa hai, akafufua mtoto huyu. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Riba kanta. Yesu anatenda katika jina la Yesu. Wacha nikwambie jambo hili. Nasikia nikihimizwa ndani mwangu. Wacha nikwambie jambo hili. Hata mimi kuna wakati nilikuwa nimefika mwisho. Nilikuwa nimefika mwisho wa yote. Nikaona kana kwamba dunia hainitaki. Haitaki nikae hapa. Haleluya. Riba kuta, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni abadilishaye mambo. Kuna Mungu mbinguni atengenezaye mambo. Mambo ambayo yanakaa kana kwamba yanaharibika, Jehova anayatengeneza, anayarudisha hai tena katika jina la Yesu. Bwana akanikumbuka. Na ndiposa siku ya leo nahubiri neno la Bwana katika jina la Yesu. Huenda hata wewe umefika hali hiyo, unashindwa, mimi ni kuhama, nitahama Kenya niende dunia, niende nchi nyingine, ama nitafanya nini? Reba kanta, hauna haja ya kuhama. Katika jina la Yesu Kristo. Unashindwa niende Kenya, niende wapi? Lakini usiende, Mungu anatenda. Mungu anakurejeshea kazi. Mungu anakurejeshea biashara yako. Huenda mmekosana na mume wako. Ribakanta, mmekosana. Ameenda njia zingine. Huenda mmeseparate. Unashindwa ufanye nini? Ribakanta, Jehova anaingililia hapo. Bwana anaenda kutengeneza mambo katika jina la Yesu. Huenda unaitishwa divorce, ribakanta ribakuta. Una ribazina ribakanta ribakuta. Huenda ni divorce. Wacha nikwambie, Mungu anaweza. Na kama Yesu aliweza kufufua mtoto, ni kitu gani hiki kitamshinda? Mungu ashindwi katika jina la Yesu. Ribakanta.
Ribakanta, ribakanta, ribakuta. Ribakanta, ribakuta, ribakanta. Ribakanta, ribakuta, ribakanta. Huenda mmekosana, huenda mmeseparate. Huenda unaona sasa hii ni divorce. Wacha nikwambie Mungu anaweza. Arakae, hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Mungu anayeweza mambo yote. Lakini unatakikana ni kumwamini pekee. Mwamini Yesu, ribakanta. Mwamini Yesu. Mwamini Mungu. Mungu anaenda kutengeneza mambo katika jina la Yesu. Mungu anaenda kurejesha vitu vilivyopotea. Huenda ulipoteza vitu vyako. Huenda uliibiwa kazini, riba zaina. Masia rimakanda ribakuta. Huenda uliibiwa, uliweka biashara hata kabla haijashika ikaibiwa, vitu vikaibiwa na wezi. Jehova anarudisha katika jina la Yesu. Jehova anarudisha ribakaenda. Uliibiwa gari, Bwana anairudisha rikaenda. Wewe uliibiwa gari, Mungu anairudisha. Ribakanda, ribakuta, ribakanda. Jehova rinaye konta ribaresho laita. Rimaita ritana rikiuta ribareshona. Ribakanda, ribakuta, ribakanda. Uliibiwa gari, Bwana anairudisha. Gari hii ilikuwa ya lodi, ribakanta. Jehova ananisaidia hilo kwa hilo jambo. Ribakuta, ribakanda, ribamenta. Rikanda, ribakuta, ribakanda. Jehova anairejesha tena katika jina la Yesu. Jehova anairejesha katika jina la Yesu. Mungu anairejesha katika jina la Yesu. Mungu anairejesha katika jina la Yesu. Ni Mungu mwenye nguvu. Umehangaika, umeshikwa mpaka na stress. Mungu anaweza. Mungu wetu anaweza. Hakuna jambo ngumu. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu wetu. Mambo yote yanawezekana kwa Baba yetu. Anaenda kurejesha mambo ambayo yametoka kwa maisha yako. Anaenda kufufua mambo ambayo yamekufa na katika jina la Yesu. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anastahili. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Ninajua unaenda kutengeneza mambo. Hata hali ambayo tuko, hali hii ya corona, na magonjwa ambayo yanaitwa corona, ugonjwa ambao unaitwa corona umesababisha watu wengi kuluzi kazi zao, umesababisha kazi nyingi kuenda chini. Lakini mpendwa, shika neno la Mungu, amini, zingatia mambo ya Mungu, tii neno la Bwana Mungu. Ni kwa maana Mungu anaenda kurejesha mambo katika hali ya kawaida katika jina la Yesu. Mungu anaenda kurejesha mambo katika hali ya kawaida na katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana anatenda. Na Bwana ako na suluhisho la maisha yetu. Na Bwana ako na jambo la kutenda katika maisha yetu. Na Bwana ako na uwezo kuriba zana Yesu Redeemer counter liberation. Na wewe uko na magonjwa riba zana ribakuta ribakanda. Magonjwa kwa watoto, magonjwa kwako. Magonjwa kwa baba yako, magonjwa kwa mama yako. Magonjwa kwa dada yako, magonjwa kwa ndugu yako. Mungu anatenda katika jina la Yesu. Ati magonjwa haya, ugonjwa umekula pesa zenu kabisa. Ribakanda ameuza hata shamba, ribakanda ribakuta. Jehova rida konta ribaresho laita, Jehova zaenda konteria. Rimaita ritana rikiuta ribaresho laita. Jehova anaenda kuponya. Mungu wangu anaenda kuponya katika jina la Yesu. Mungu anaenda kuponya ribakanta ribakuta. Rimaita ritana ribanda konta riba. Jehova anaenda kuponya. Ribakuta ribakanta ribakuta. Ati hii ugonjwa imekula pesa sana. Mmeuza shamba, mnashindwa sasa muuze nini ingine? Ribakuta. Ribakuta ribakanta ribamenta. Jehova anaenda kuponya katika jina la Yesu. Amini neno la Bwana katika jina la Yesu. Biblia inasema katika Yohana, kama mnaniamini na mnaamini Baba. Ribakuta. Ribakuta. Yesu anasema niaminini mimi na mumwamini Baba aliyenituma. Msifadhaike mioyoni mwenu. Ni kwa maana nitatenda. Ribakuta. Ribakanta ribakuta ribakanda ribamenta. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu tena. Rimaenda konta riba zana. Sikuwa Katika jina la Yesu Kristo. Yako wapi? Yes, Master Redeemer Writer. Conterial Revelation Lighter. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimesikia Roho wa Bwana akinenea, akiniambia maandiko haya, riba sana riba kuta. Riba sana riba kuta riba kanda. Ni katika Yohana 14 kuanzia 1, katika jina la Yesu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Heri bakuta. Yesu anawaambia wale makutano, anaambia hawa watu, msifadhaike mioyoni mwenu, bora mnaniamini tu. Mpendwa, mwamini Yesu. Usifadhaike tena, bora unamwamini Yesu. Ninakwambia kwamba mwamini Yesu ndanda riba zaina, mwamini Yesu. Mwamini Yesu katika hali hiyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnaniamini, mnamwamini Mungu wenu, niaminini na mimi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Riba saina. Yesu akawaambia nini? Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba mwamini Mungu. Wacha tumwamini Mungu kabisa na mioyo yetu yote, na kufadhaika kuondoke. Nimekwambia unaenda kupona katika jina la Yesu. Hiyo ugonjwa imefanya pesa zenu zimeenda zote. Yesu anasema ya kwamba, Mungu anasema ya kwamba usifadhaike tena, mwamini. Wewe umefutwa kazi, mwamini Mungu na mwamini Yesu pia. Yesu anaenda kutenda, Mungu anaenda kutenda, Baba anaenda kutenda katika jina la Yesu. Msifadhaike mioyoni mwenu, tusifadhaike tena wapendwa, tusifadhaike tena wapendwa katika jina la Yesu. Bora tumemwamini Mungu na tumemwamini Yesu, tumeliamini neno la Mungu katika jina la Yesu, na katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Na Bwana wabariki sana na katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni mwenye nguvu, Mungu wetu ni mkuu. Neno limesema ya kwamba tusifadhaike tena mioyoni mwetu. Wanawake wajane hawa watatu, wa kwanza Biblia inasema ya kwamba alikuwa anavunja kuni mbili aende akapike, ale na mtoto wake, mambo ya waishie wakufe. Alipopatana na Eliya, alipomtengenezea Eliya mkate, Biblia inasema ya kwamba Eliya akamwambia kuanzia leo hiyo chupa itapunguka mafuta, na hivyo ndivyo kulivyokwenda. Mwanamke akapona na mtoto wake mpaka siku ile Israeli kulipata mvua. Huyu mwanamke mwingine mjane akapatana na Elisha, na yeye watoto wake walikuwa wanaenda kufanya watumwa, na walienda kuchukuliwa kuwa watumwa ili walipe ile deni baba yao alikufa akiwa nayo. Lakini naye Elisha akaingia, deni ikalipwa. Nimekuambia unalipiwa deni, unasaidiwa, unainuliwa. Na tena tumepata mwanamke mjane, mume wake alikuwa amefariki, na yeye tena mtoto wake akafariki, nao wakakutana na Yesu, mtoto akafufuliwa, akabaki na mtoto wake, akaenda na mtoto wake nyumbani. Unarejeshewa mambo ambayo yaliibiwa, unarejeshewa mambo ambayo yalikufa, yanafufuliwa na Yesu. Mambo yanarudishwa katika jina la Yesu, unarudishwa katika hali ile tena, na itasindishwa tena zaidi katika jina la Yesu. Umebarikiwa ndugu, umebarikiwa dada, umebarikiwa mama, umebarikiwa mzee, umebarikiwa kijana, umebarikiwa mtoto. Neno la Bwana likusimamishe na kuweke kwa position yako katika jina la Yesu. Amen. Neno la Bwana li hai, neno la Bwana li hai na linafanya kazi. Wacha lifanye kazi katika mioyo yetu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana awabariki sana kanisa, awatendee mema. In Jesus name, amen.